Na mtazamaji, amani na utulivu wa taifa hili ni jukumu la kila raia wote, licha ya tofauti zao za kisiasa, kidini au kijamii. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kuwa wakati huu ambao upinzani na serikali wamekubali kufanya mazungumzo ya maridhiano, vurugu, vurumai, uhalifu na visa vya utovu wa usalama nchini havipaswi kujadiliwa, kwani ni sharti usalama uwe kipaumbele kwa kila kitu. Kulingana na Kindiki, ikiwa upinzani na serikali wataafikiana au kutoafikiana katika mazungumzo yao, hakuna atakayeruhusiwa kuharibu mali ya umma au ya kibinafsi au hata kuwatumia raia atakavyo. Kindiki aliyebaini hayo akiwa katika kaunti ya Nyeri mjini, akiwa katika kaunti ya Nyeri mjini alikoshiriki ibada ya maombi katika kanisa la Abundant New Life. Hata hivyo, Kindiki alikemea na kusema kwamba leseni za wote wanaotengeneza au walio na uraibu wa pombe na kuuza pombe yatafanyiwa mageuzi upya.
Watu ambao kwa miaka mingi wameturudisha nyuma, wamepatia Kenya aibu, kwa sababu wakishindwa, badala ya kutumia taratibu za kisheria, wameumiza wananchi, wameleta maafa, wameleta vifo, wameharibu biashara na wamesumbua taifa hili kwa miaka mingi. Ndiposa tumesema kama vile tumeambiwa na Bishop, wakati umefika wa kukomesha na kusimamisha wahalifu wote wakiwemo wanasiasa ambao wanajificha nyuma ya siasa kuharibu usalama wa nchi. Na tumesikia sasa hao wanasiasa wameenda kuongea. Sisi kama walinda usalama hatuna shida, hiyo ni mambo ya demokrasia. Watu ya upinzani na watu ya serikali wakitaka kuongea mambo ya siasa ni sawa, on one condition: hiyo mazungumzo isipofaulu, kusiwe mtu atatishia watu tena ati kwa sababu yale mazungumzo hatujasikizana ati sasa tunarudi kuumiza raia. So the people of Nyeri, the people of Kenya, the country is safe. Tuko na changamoto lakini nchi yetu iko salama.